Naam, habari mpenzi mtazamaji wa Bongo Time. Bwana, ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza neno lililoandikwa subscribe ili kuwa kwanza kupata habari za michezo. Bwana Ally Kamwe awataka mashabiki wa Yanga wasimsikilize kabisa Manara. Imekaeje hii? Bwana, katika ofisi ya habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe, msemaji kuu wa Yanga amesema baada ya ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Namungo FC, amewataka mashabiki wa klabu hiyo kutoingia kwenye mjadala wa ubingwa na namna watakavyofanya paredi la ubingwa msimu huu. Kauli hiyo ya Kamwe imekuja ikiwa ni saa chache baada ya aliyekuwa msemaji wa Yanga Haji Manara kuandika kuwa msimu huu wa Yanga itakuwa bingwa na itakuwa bingwa mara 10 mfululizo mpaja Rais Samia Suluhu atakapoondoka madarakani mwaka 2023, huku akiwatambia watani wao Simba kuwa paredi la ubingwa la mwaka huu litasimamisha nchi, haijawahi kutokea kabisa. Amesema please wananchi tusiingie kwenye huu mtego wa wachambuzi wasiotutakia mema. How come tujione mabingwa ikiwa bado tuna mechi 13 zimebaki? Ameweka kiulizo hapo. Huu ni mtego na msikubali kuingia kizembe. Ligi bado saa hii kuna pointi 39 zimebaki. Acheni kabisa historia za ubingwa kwa sasa. Tufurahie tunaposhinda, tumshukuru Mungu na kisha tuanze mashambulizi ya mchezo unaofuata kwa umakini na ari kubwa. Jumatatu ni Yanga dhidi ya EF Football Club pale Azam Complex. Fokasi yetu iwe hapo na sio kuanza mjadala ya paredi kwa sasa. Hizi pointi tatu za EF ni muhimu sana sasa. We are Young African Sport Club. Mwenyekiti wa wasemaji R Prince K Pakamwe. Bwana, una nini cha kutuambia ukiwa unatazama Bongo Time wakati huu? Je, Haji Manara ni kweli anapingwa na msemaji kuu Ally Kamwe? Nini komenti yako hapo chini, tutapita nazo. Bwana, hii ni Bongo Time na mimi ni Profesa Kizito na kusogezea habari zote. Asante kwa kuketi nasi pamoja. Endelea kuenjoy weekend.